Mchezo dhidi ya Azam utakuwa mchezo mgumu kwa sababu last game dhidi ya Azam tuliweza kupoteza kwa idadi kubwa ya mabao. Kwa hiyo tunakwenda kwenye dimba la Azam Complex, tunaamini wao wataamini kwamba wanakuja kutufunga kwa sababu walitufunga kwenye mchezo uliopita, lakini sisi tunaamini tunakwenda kucheza huo mchezo kwa ajili ya kulipiza kile kisasi ambacho tulikuwa tumefungwa na Azam, na kinawezekana. Tuna historia kwa kuwafunga Azam. Kwa sisi kuwafunga Azam haitakuwa story kubwa, itakuwa ni story ya kawaida na inawezekana. Tunakwenda Azam Complex kupambana kwa ajili ya kuitetea logo ya KMC, kwa ajili ya kuitetea klabu ya KMC Football Club.
Mnapocheza na Azam ni ukweli kwamba mnalegeza kamba kidogo tofauti na mnavyocheza na hivi vilabu vikubwa viwili vya Dar es Salaam? Kuna maneno kama hayo mtaani.
Hakuna uhalisia. Sisi timu zote tunacheza nazo kulingana na approach, yani Azam watavyokuja na sisi tuta approach mchezo according to Azam walivyokuja, Simba atavyokuja tuta approach according same to Yanga, same to timu yoyote. Kila timu ina approach yake na kila timu ina namna ambavyo tunatakiwa kwenda kucheza nayo. Kwa hiyo sisi inawezekana mipango yetu waga ndio inaferigi kwenye mchezo dhidi ya Azam, lakini waga tunaandaa timu nzuri kwa ajili ya kushindana nao. Wengine wanatokea ni sehemu ya mpira wa miguu. Wachezaji wetu wako na aware kwamba ligi ni ngumu na wanajua kwamba this season wanatakiwa wa achieve kitu gani. Kwa hiyo tunaendelea kupush kwenye raundi ya pili kuhakikisha tunapata hizo alama na kuifanya timu iwe katika nafasi nzuri.
Halidi, huu ni mwezi wa pili tunaenda, kesho unaingia ligi itatamatika mwezi wa tano. Mipango ya klabu mnadhani nyie kama klabu, tusitumie sasa neno mnadhani, mmejiwekea mipango gani mpaka kufikia mwishoni mwa msimu huu katika ligi kuu?
Malengo ni yale yale, lengo ni kumaliza top 4 kwa ajili ya kupata nafasi ya kwenda kuiwakilisha Tanzania kwenye mashindano ya kimataifa. Lakini ikitokea tumekosa, basi angalau timu ikusanya alama zisizopungua 40 kwa ajili ya kujihakikishia kusalia kwenye ligi kuu msimu ujao, na yale malengo ambayo tumefeli msimu huu yanaweza kuja kuweze kufanikiwa msimu unaokuja. Lakini cha kwanza timu isalie kwenye ligi. Msimu ujao unaweza ukawa ni msimu wa mapinduzi, msimu wa wonders kama ilivyokuwa last season ambayo tumemaliza nafasi ya tano.
Mnadhani uwezo huo mnao?
Inawezekana kabisa, kwenye mpira wa miguu kila kitu kinawezekana. Hata last season watu wengi hawakuwa wanatarajia kama tungeweza kumaliza katika nafasi tano za juu. Kwa namna ambavyo tulianza kucheza, tulifungwa michezo dhidi ya Yanga, tulifungwa mchezo dhidi ya Azam kwa idadi kubwa ya mabao, lakini baadaye tuligain momentum na tukaweza kumaliza katika nafasi tano za juu. Kwa hiyo kila kitu kinawezekana kama tutaweza kushikana.